Mpenzi mteule wa makala Zilizala Viwanjani, hujambo na karibu. Mie niite Hassan Juma. Naam, sipo peke yangu, maanake upande wa pili naye ndugu yangu Ahmed Abula, na draw basi ishafanyika, draw ya dimba la klabu bingwa bara Ulaya, halikadhalika dimba la Europa. Na Abula, draw hiyo umeionaje kwanza?
Naam, ni kweli Hassan Juma, manake tulikuwa tunasubiri tangu baada ya timu kujikatia tiketi kuingia robo fainali, ilikuwa tunasubiri leo na draw imefanyika, lakini mechi babu kubwa ambayo inazungumziwa ni mabingwa mara tano Bayern Munich dhidi ya mabingwa mara 11 Real Madrid. Itakuwa ni mechi ya kukata na shoka bila shaka. Mara ya mwisho walikutana ilikuwa mwaka 2014 ambapo Real waliwatitiga Bayern Munich na kufuzu hadi fainali ya michuano hiyo kwenda kuchukua taji lao la 11. Je, wataweza tena kunyakua taji hilo? Ilikuwa taji lao la 10 kabla ya kuchukua taji la 11 mwaka 2016. Bila shaka itakuwa ni mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu na hamumu tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu. Itakwenda vipi Hassan?
Na kando na hayo Abula, kabla nikuachilie pengine kuna kitengo kile cha mashabiki maskani, sijui leo kuna nini, mnaangazia nini haswa?
Na leo bila shaka tunazungumzia kuhusiana na draw ya klabu bingwa barani Ulaya ambayo imefanyika leo na pia draw ya ligi ya Europa. Manchester United wawakilishi pekee wa ligi kuu nchini Uingereza ambao wanapigiwa upato kunyakua taji hilo, ikizingatiwa kuwa ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uzoefu hasa kucheza katika UEFA, katika timu ambazo walikuwa nazo kabla ya kuhamia klabu ya Manchester United. Nazungumza kina Zlatan Ibrahimovic na pia kina Paul Pogba, wana uwezo wa kuwafanya kuingia hadi fainali na kunyakua taji hilo. Kwa hivyo Manchester United wako ndani, kuna Genk kutoka Ubelgiji pia wako ndani na Lyon baada ya kuwabandua Roma pia wako ndani ya robo fainali ya dimba la Europa. Kwa hiyo tutazungumzia katika kitengo cha mashabiki maskani leo, tutazungumzia kuhusiana na draw ya UEFA na pia draw ya Europa. Matarajio ya mashabiki ni yapi mnapoelekea katika robo fainali ya michuano hiyo mwaka huu?
Taambia mashabiki wa Man United kwamba angalau wangetupatia ndizi, maanake pia sisi tunataka uchovu kidogo, wajua tena jana, maanake Jose Mourinho alimpa ndizi Marcos Rojo. Kwa hivyo zungumza na mashabiki hapo wa Man United angalau tuone iwapo ataweza kutupatia ndizi leo au sio. Naam, mpenzi mtazamaji, tutatangamana na mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuchukue taarifa kuu ambapo rais mpya wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmed Ahmed amesema kuwa amewadia wakati wa kufanya mabadiliko katika uongozi wa kandanda barani. Ahmad alimbwaga Issa Hayatou katika uchaguzi uliofanyika hapo jana nchini Ethiopia akizoa kura 34 kwa 20 dhidi ya Hayatou na kumng'atua mamlakani baada ya muda wa miaka 29 uongozini.
Qui m'a rendu fier pour terminer.
You know what makes me proud?
Fier et à la fois heureux,
This was a victory of democracy in Africa. Maybe other sectors do it, but it's not a lot.
Le football a bien la part
African football has shown we respect democracy. Here are the changes we want. The door is open at the CAF level. There are people in charge of communications who send proposals. I'm ready to listen, discuss and take necessary measures to move forward. I consider it normal, the changing of power, a change of generation. I always said that a lot of presidents of federations have changed, are getting younger. This calls for a need within CAF for a change in leadership as well.
Pour être logique, je dois prendre connaissance tout d'abord de la
If we are logical, my first duty is to get to know the organization.
C'est après que je pourrais peut-être faire un point de presse, une conférence de presse, pour vous dire, voilà les mesures, parce qu'il faut tout d'abord une passation de service
Only then can I give a press conference to tell you here are the measures, because there first must be a service handover which takes place slowly.
des règnes de l'avant. Et à ce moment-là, comme une nouvelle prise de mesures.
Then the most urgent matter, surely, is gathering my executive committee.
Baada ya miaka 29 najua jamaa kama mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula anamfahamu tu Issa Hayatou, Issa Hayatou, Issa Hayatou, lakini sasa kumekuwa na mabadiliko katika shirikisho la soka barani CAF baada ya uchaguzi huo uliofanyika hapo jana jijini Addis Ababa nchini kule Uhabeshi. Naam. Kwingineko ni kwamba baada ya kupokonywa nafasi ya kwanza na Ethiopia katika mashindano ya mwaka 2015 yaliyoandaliwa Guiyang nchini Uchina, kikosi cha wanariadha chipukizi nchini kinapania kutoa taji la mwaka huu la mbio za nyika. Mbio hizo zitaandaliwa nchini Uganda tarehe 27 mwezi huu wa Machi.
Awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika inatarajiwa kuwasisimua wengi, huku Kenya ikijiandaa kutetea taji la ujumla ambalo walilitwaa mwaka 2015 katika ubingwa wa Guiyang kule Uchina. Kikosi cha chipukizi kinatarajiwa kuwa nguzo muhimu iwapo Kenya itatetea taji lao. Sandra Felix Chebet, Celliphine Chepteek, Sheila Chelangat, Immaculate Chepkirui, Joyrin Cherotich na Helen Ekalel wanajumuika katika kikosi cha Kenya huku wakijiandaa kutwaa taji ambalo Ethiopia ilitwaa mwaka 2015. Immaculate Chepkirui akiwa na miaka 17 ndiye mwenye umri mdogo zaidi kambini, naye ana matumaini ya kushamiri kule Kampala.
Na feel poa na mazoezi tunaendelea vizuri na tukifika huko Kampala tunataka tule tung'ang'ana tulete magoals ama silver na bronze.
Stadi Sandra Felix Chebet, mshindi wa fedha katika kipute cha mbio za mita 2000 kuruka viunzi na maji kule Cali, Colombia mwaka 2015, anatarajiwa kung'aa katika kikosi cha Kenya na anajivunia kufanya mazoezi yake pamoja na magwiji ikiwemo Asbel Kiprop na Geoffrey Kamworor.
Tuko na furaha juu hatujai make team na seniors, hatujai kaa. Sasa tunaona juu hawa wako na experience kutuliko, sasa tunaona vile wanafanya, hata sisi tunafanya.
Inanisaidia kwa mazoezi na nafurahi sana tumekuwa na hao wote tangu sijaingia cross, hii ilikuwa ni first time kuingia cross na nafurahi sana tuko na seniors.
Richard Kimuyan ataongoza kikosi cha wavulana pamoja na Meshak Mangut, Edwin Kiplangat na Amos Kirui pamoja na vigogo Wesley Ledama na Ronald Kirui.
Kulingana na ile mazoezi ambayo tumefanya hapa, naona the response of body imekuwa tofauti kuliko siku ile ya trials.
Hata hivyo, upinzani unatarajiwa kuwa mgumu na Wakenya wanazidi kujiandaa ipasavyo kwa kipute kitakachoandaliwa Uganda tarehe 26 mwezi wa tatu. Katika awamu ya mwaka 2015, kikosi cha chipukizi cha Kenya kilikosa kuwa na matokeo bora katika mkondo wa Guiyang kule Uchina. Mwaka 2017 wanariadha hawa wana matumaini na ari ya kuwa na matokeo bora. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Asante sana Moses Wahisi ambaye amekuwa akikita kambi eneo la Kigari kule Embu kwa timu hii ambayo inajiandaa kuzitimka kule Kampala, ambapo mbio hizi zitakuwa tarehe 27 mwezi huu wa Machi jijini Kampala nchini Uganda. Na kwingineko ni kwamba Jaspreet Chatthe anashikilia uongozi wa siku ya kwanza ya mbio za magari ya Safari Rally humu nchini. Na mdereva huyo kutoka Kisumu ambaye pia ni bingwa mtetezi wa mashindano hayo ameandikisha muda wa dakika 38 na sekunde 50 akifuatwa unyo unyo na Tapio Laukkanen, huku Baldev Chager akishikilia nafasi ya tatu. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Na basi tuangazie michuano ya ligi ya humu nchini ambayo itakuwa inaingia siku yake ya pili ama wiki yake ya pili wikendi hii. Nani atakutana nani haswa baada ya Sofapaka na Muhoroni Youth kurejeshwa tena katika ligi kuu ya humu nchini. Tuangazie basi jedwali. Je, ratiba itakuwaje hiyo ya michuano ya ligi ya humu nchini? Naam, Posta Rangers basi watagaragazana na Bandari, Chemelil Sugar, tuone Kijasho na Kakamega Homeboys. Mabingwa wa awali Gor Mahia wataalika Nguvu Mpya Zoo Kericho. Nzoia Sugar ambao walicharaza Tusker mabao 5-2 katika staftahi ya ligi hii ya humu nchini watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Mathare United, vijana Francis Kimanzi ambao walinakili ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Thika United ugenini. Michuano hii ratiba ya Jumamosi hii, tuendelee. Ratiba ya Jumamosi. Naam. Mechi za Jumapili, Thika United watachuana na Tusker FC ambao ndio mabingwa washikilizi wa ligi ya humu nchini, lakini walisuasua baada ya kucharazwa na Nzoia. Muhoroni Youth watakuwa nyumbani dhidi ya Kariobangi Sharks, nguvu mpya hii ambayo bado anatafuta ushindi wake wa kwanza na alama zake tatu za kwanza. Kariobangi Sharks walilazwa na Gor Mahia mabao 3-1 katika staftahi ya ligi kuu nchini. Sofapaka ambao wamerejeshwa katika ligi hii watafungua udhia dhidi ya Sony Sugar, huku Nakumatt wakichuana na AFC Leopards. Kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba sio peke yangu bali naye Ahmed Abula. Abula, ratiba nzuri ambayo umeiona, sijui wewe ni mchuano upi ambao una kufurahisha?
Ni ratiba nzuri, lakini ukiangalia ile ratiba, Hassan Juma, ni kwamba timu zimeongezeka na mechi zitakuwa nyingi ikilinganishwa na misimu iliyopita, ambapo bila shaka mashabiki watakuwa na raha ya kuona mechi tofauti katika nyuga tofauti za ligi kuu nchini. Lakini jambo zuri ni kuona kuwa Sofapaka ambao waling'ang'ana kuepuka shoka la kushuka daraja msimu uliopita, bila shaka wamepata ama wamenufaika na yale matunda ambao walikuwa wanayasaka msimu uliopita. Manake si rahisi, haikuwa kazi rahisi kwao, lakini watakuwa watacheza mechi yao ya kwanza msimu huu dhidi ya Sony Sugar. Tusubiri tuone wamejiandaa vipi kwa msimu mpya licha ya misukosuko waliokumbana nayo, wachezaji kutolipwa toka msimu uliopita. Tulijua masaibu ambayo wamekuwa nayo, kuambiwa kuwa hawatacheza ligi kuu msimu huu, lakini wamerejea. Na pia Muhoroni katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Kariobangi Sharks haitakuwa rahisi, ikizingatiwa kuwa Kariobangi Sharks kama ulivyosema awali walitandikwa mechi ya kwanza na Gor Mahia katika mechi ambayo ilichezwa wikendi iliyopita. Kwa hivyo tusubiri tuone Muhoroni na pia Sofapaka, je, kule kuchelewa ama kucheleweshwa kuanza kwao kumewaathiri vipi? Maanake bila shaka wachezaji walikuwa wana hamu ya kuanza msimu sawia na timu zingine. Pia Ulinzi kwa tarajia kuwa watacheza, lakini mpaka wamalize mechi yao ambayo itachezwa katika uwanja wa Machakos siku ya Jumamosi dhidi ya Smouha baada ya kutandikwa bao 4. Tusubiri tuone itakuwa vipi watakapoanza ligi, maanake walikuwa wacheze mechi ya kwanza dhidi ya FC Leopards. Lakini ukiangalia Tusker FC wanahitaji dhidi ya Thika, haitakuwa rahisi pia, maanake walitandikwa mechi ya kwanza dhidi ya Nzoia United. Wanahitaji kujizoazoa na kuchukua alama tatu muhimu, maanake ndio mabingwa watetezi, tunatarajia kuwa wataanza vizuri msimu huu. Mechi bila shaka zitakuwa ni mechi nzuri za kutazamwa na Wakenya katika nyuga mbalimbali. Hassan Juma, tusubiri tuone mambo yatakwenda vipi katika ligi kuu inapoingia wiki ya pili weekend hii.
Asante sana Abula, bila shaka nitarejea kwako kwa mashabiki maskani, nieleze je, mashabiki wanasemaje haswa baada ya draw ya klabu bingwa bara Ulaya kufanyika, hali kadhalika draw ile ya dimba la Europa. Lakini kwanza tuangazie kitengo cha siku ya kuzaliwa. Je, nani ambao anasherehekea siku ya kuzaliwa hii leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi Machi? Na kwa haraka haraka basi mwelekezi wangu Madeka, kina nani ambao anasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo? 17 mwezi Machi, tuangazie basi kina nani ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Kuna Lady Katie Ledecky, Shinji Kagawa, Edin Dzeko huyu ambaye leo kuchezea Manchester City kama sijakosea. Nafikiri mchezaji kandanda huyu Shinji Kagawa aliwahi kuwa Manchester United akarejea tena Borussia Dortmund na Katie Ledecky ambazo mwaka 1997. Hao basi ndio wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi Machi mwaka ni mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, maanake draw ishafanyika, timu ambazo zimesalia katika klabu bingwa bara Ulaya. Najua Uingereza wana mwakilishi mmoja pale Leicester City ambao ndio mabingwa washikilizi wa ligi ya Uingereza, wamekuwa kisuasua, lakini katika michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya wamekuwa ni moto wa kuotea mbali. Kisha wawakilishi wengine ambao wako katika Europa ambao ni Manchester United baada ya kubandwa nje Rostov hapo jana. Leo basi nakuuliza katika mtandao wa kijamii haswa baada ya draw hiyo kufanyika, je, timu gani zitatoa klabu bingwa bara Ulaya? Nani ambao atatamba katika klabu bingwa bara Ulaya na hali kadhalika dimba la Europa? Je, timu gani ambazo zitatamba? Dimba ni klabu bingwa bara Ulaya na Europa. Sema nasi, mimi nipo katika makala ni Alama Reli Zilizala Viwanjani. Mimi nipo at Hassan Juma na mwenzangu ni at Abula Ahmad. Sema nasi na sisi bila shaka tupo hapo kwa sababu yako, tutapitia rafa zenu pindi tutakaponafasika papa hapa studioni. Lakini kwanza nakuacha na kauli ya siku, nipige tama la maji, maanake kuongea kwa zaidi ya dakika 20 si rahisi. Nasikia kidogo ni kwamba na kuna hali ya mshike mshike hapo, kwa hivyo napumua kidogo na kuacha na kauli ya siku, lakini usicheze mbali. Tuna mengine mengi, matokeo ya dimba la Europa, draw ya klabu bingwa bara Ulaya, draw ya Europa na mashabiki maskani. Je, mambo yatakwaje? Usicheze mbali, ni makala ya Zilizala Viwanjani.